Mtoto Hadija Mkota ambaye ni mlemavu wa mikono na miguu, mkazi wa kata Ligunga wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, ameshindwa kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza Januari mwaka huu baada ya mzazi wake kukosa uwezo wa kumpeleka shule licha ya kufaulu darasa la saba. Mtoto huyo alipangiwa shule ya vipaji maalum ya wasichana Iringa na mzazi wake kushindwa kumpeleka kwa kile kilichodaiwa ni kukosa uwezo na kukosekana kwa mazingira rafiki kwa watoto wenye ulemavu, hali iliyosababisha kushtakiwa na serikali baada ya kukwama kwenye uhamisho.
Naomba abadilishiwe shule, lakini bado nakuta kizungumkuti kinakuwa ni kingi. Kwa kweli nilikuwa naumia kiasi ambacho natamani kutoa michozi, kwa sababu sina msaada wa mtoto huyu isipokuwa ni kusoma tu. Maana hapa alipo hana uwezo hata wa kulima. Hapo alipo hana uwezo hata kwenye fani ya ufundi, kwa maana ya cherehani na vitu vingine ambavyo vinatumia mikono miwili, kwa maana kushiriki hivyo. Lakini kwa mfumo wa kielimu nikiamini kwamba ni mfumo ambao una uwezo wa kumfanya huyu akaendelea kufanya hiyo kazi kwa namna yote. Kwa hiyo kulingana na mfumo tulionao uliopo wa kiutendaji huko ofisini, nilivyoendelea kufuatilia, ilionekana kila siku napewa kalenda, kila siku napewa kalenda.
Uwezo wa mzazi nimeshindwa kwenda shule. Naomba wafadhili wanipe nafasi za kusoma.
Ukipewa nafasi utasoma?
Nitasoma.
Unapenda masomo gani?
Ya sayansi.
Ya sayansi. Na siku moja unataka kuwa nani?
Nataka niwe nesi.
Niwe nesi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji cha Ligunga Juma Mtilahi amekiri kufahamu ufaulu wa mtoto huyo ambaye amebaki kuwa mtoto wa nyumbani.
Amefanya vizuri sana akiwa shule ya msingi mpaka pakafikia yeye kufaulu kwenda sekondari. Lakini sasa kitu kilichosibu hapa katikati kwamba uwezekano wa mzazi kidogo ulikuwa yani hauko sawa sawa. Niwaombeni wananchi wenye moyo, hebu tumsaidie huyu binti afikishe lengo lake. Kama mlivyomsikia mwenyewe matarajio yake, anasema anataka awe nesi, na akiwa nesi basi inawezekana akawa na daktari vile vile, kwa sababu kwanza masomo anayoyapenda ni masomo ya sayansi. Sasa huyu ni mtu ambaye ni binti ambaye kwa kweli anahitaji apewe msukumo.
MCL Digital imefuatilia kwa watendaji wa wilaya hiyo kufahamu ni sababu gani zimekwamisha kumsaidia mtoto huyo kupata uhamisho.
Yule mtoto ambaye alikuwa yule mzazi ambaye hakupeleka mtoto wake shule, nimemkuta pale ni mlemavu. Kwa hiyo tukamchukulia hatua za kisheria na akalipa faini. Kwa hiyo na baada ya kulipa faini tukiwa mpeleke mtoto shule. Ndio maana tukatoa maagizo aje ili tuweze kufanya mazungumzo pamoja na amechelewa, basi tuangalie namna ya kumsaidia kwa sababu ni mlemavu, lazima.
Ripoti matukio kutoka Tunduru, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.